Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu kwenye kitabu chetu hichi La Yaruddu Lqadaru Illa Duau, kitabu La Yaruddu Lqadaru Illa Duau. Kwa wale watu ambao wanafuatilia darasa hizi, basi leo tupo kurasa nambari 35. Kwa watu ambao wenye vitabu tupo kurasa nambari 35. Hapa chini kuna dua. Dua hii ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie mwisho mwema, ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie mwisho mwema, husnul khatima, basi soma dua hii kila baada ya swala, isome dua hii mara saba wakati wote, iwe ni swala dhuhuri, ukimaliza kuswali utasoma mara saba, iwe baada ya asri utasoma mara saba, iwe baada ya magharibi, baada ya isha, baada ya alfajiri. Kila baada ya kipindi cha swala isome dua hii mara saba mpaka mwisho wa uhai wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia mwisho mema, na siku ya Kiyama Allah atakuepusha na adhabu. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma ja'al muntaha matalibina wajhaka wa ridhaka wa aqsa maqasidana afwaka yawma nalqak. Dua inasema Allahumma ja'al muntaha matalibina wajhaka wa ridhaka wa aqsa maqasidina afwaka yawma nalqa. Dua hii maana yake nini? Sema Allahumma, e Mola wangu, ij'al muntaha, yafanye maisha yangu ya mwisho, matalibina, yafanye yawe mazuri kwetu sisi. Ya Rabbi, tunakuomba maisha yetu haya yote mpaka mwisho wa maisha yetu, yafanye maisha yetu yawe mazuri. Wajhaka, na sisi tunataka radhi zako, radhi kubwa, wa ridhaka, na radhi za peponi. Kisha wa aqsa maqasidina, na utupe makusudio yetu. Makusudio yetu sisi ni kwenda peponi. Kwa Rabbi, tunakuomba utupe makusudio yetu, afuwaka, na utusamehe madhambi yetu sisi kupitia wewe, yauma nalqaka, siku tutakokutana na wewe. Kwa dua hii ukiisoma mara saba kila baada ya swala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia husnul khatima, mwisho mwema, na Allah atakusamehe madhambi yako na makusudio yako yote ambayo umeyakusudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakupa. Dua inarudia tena inasema Allahumma ja'al muntaha matalibina wajhaka wa ridhaka wa aqsa maqasidana afwaka yawma nalqaq. Inshallah isome dua hii mara saba kila baada ya kipindi cha swala, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia mwisho mwema. Tumwombe Allah tufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.